Mkurugenzi wa shule za Hazina International Schools zilizopo Dar es Salaam anapenda kuwatangazia wazazi na walezi nafasi za masomo kwa watoto katika muhula wa masomo wa mwaka 2021-2022. Mkurugenzi anawatangazia nafasi za nursery darasa la kwanza na nafasi za kuhamia kwa watoto wa darasa la pili hadi darasa la sita zipo. Hazina International Schools kitaaluma zinafanya vizuri sana kuanzia kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Mzazi, fanya uamuzi sasa wa kumleta mwanao katika shule bora. Nafasi ni chache. Shule za Hazina zina mazingira bora kabisa kwa elimu ya mtoto wako. Huduma atakazopata mwanao ni pamoja na usafiri, chakula na elimu iliyo bora kabisa. Mzazi, mlezi, acha kuhangaika kipindi hiki kumtafutia mwanao shule, mlete Hazina International School. Kumbuka, urithi bora na sahihi kwa mwanao ni elimu bora na sio bora elimu. Hazina Schools ndiyo chaguo sahihi kwa mwanao katika hazina ya elimu. Wanapatikana Magomeni Moroko, njia panda kuelekea Sinza na Bunju A. Jumatatu hadi Jumamosi interview itakuwepo. Pia mabweni yapo. Kwa mawasiliano piga simu 0716 999 822 na 0719 60 00 05.
Mmeupokea vipi mwaka mpya?
Nawe pia nashukuru Mwenyezi Mungu tumeuona.
Mmeweza kushinda mchezo wa leo goli 2. Unazungumzia vipi mchezo na performance ya wachezaji ambao mmewasajili hivi
Performance mchezo, anayezungumza ni walimu.
wewe kama shabiki na
Mimi sio kazi yangu kuzungumzia performance ya timu yangu, hiyo ni kazi ya kitaalamu inafanywa na makochi. Sawa, mimi kazi yangu nazungumzia masuala mengine ya kipolisi na mambo mengine, lakini kuzungumzia technically ni jukumu la walimu, ndio nilivyofundishwa.
Lolote kuhusiana na michuano hii ambayo mwaka jana Yanga walichukua. Je, una imani msimu huu mnachukua tena?
Inshallah, na kombe tunalo wenyewe, bado hatujamkabidhi mtu, tunalo. Kwa hiyo tumekuja nalo na tutaondoka nalo inshallah, hakuna mjadala juu ya hilo jambo. Hii kombe lina heshima, lina utukuza utu wa Mzanzibari na linatambua heshima ya Mzanzibari. Kwa hiyo sisi tunaipa jukumu kama Watanzania, kama sehemu ya Zanzibar, kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninapa uzito sana mashindano, na kuna wachezaji wetu wengine ambao walikuwa katika mapumziko, nao kesho wanatarajia kuingia ili tupate kikosi chochote. Kwa hiyo tutashinda inshallah kombe la msimu huu.
Una lipi la kuambia wapenzi wa Yanga Sports Club hususan mashabiki?
Waje Ijumaa, mechi ya mwisho dhidi ya KMKM. Natarajia kuwa mechi itakuwa nzuri na tutawapa burudani kama tulivyotoa leo, lakini nadhani mmeiona Yanga wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili, namna performance yao, mmemwona Shua, amemwona Nkane. Sisi hatufanyi mbwembwe wala hatufanyi majidai, sisi tunakwenda kwa vitendo. Msimu huu tumesema tunakwenda kwa vitendo zaidi kuliko hekaya hekaya.
Shukrani sana.